إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo napenda kuzungumzia jambo la neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi Waislamu ama sisi kama binadamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Quran, baada audhu billahi minash shaitani rajim, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, tena bila shaka mtaulizwa siku ya mwisho ama siku ile ya Kiyama kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa. Ndugu zangu Waislamu, neema ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ambazo ni nyingi kabisa. Neema watu wanaweza wakatafsiri kwa jinsi wanavyofikiria wao. Kuna wengine wanadhania kuwa matajiri ndio neema, kuna wengine wanajua kuwa maarufu duniani, wanajua hiyo ndio ni neema ambayo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hizo zote ni neema, lakini leo neema ambayo nitazungumzia ni neema ya sisi kuwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametupa hii neema ya sisi kuwa ni Waislamu, na subhanallah, hii neema pia Allah atatuuliza siku ya mwisho, huu Uislamu ama hii neema ya Islam tumeifanyia nini? Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Quran Surat Al-Maida, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ndugu zangu Waislamu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikawapa neema yangu, nikawatimizia neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islama dina, na nikaridhia kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hii neema ya Uislamu na akairidhia. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini yoyote ambayo ni ya haki ni dini ya Islam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah ametujalia hii neema ya sisi kuwa ni Waislamu. Na je, Uislamu tunaufanyia nini? Ndugu zangu Waislamu, ili wewe Muislamu basi utakuwa unasali, na ukiwa unasali utajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ama ukiwa unafanya ibada mbalimbali utajua kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa ni neema ambazo ni nyingi kabisa. Allah anasema katika Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Mkijaribu kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala basi hamwezi kuzidhibiti, yani hamwezi mkaweka idadi ukasema hizi ni idadi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, hizi neema ni neema kadhaa ambazo Allah ametupa. Hakika wewe unaweza ukaona neema baadhi, lakini kwa hakika Allah amekupa neema ambazo ni nyingi kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwanza neema za Allah subhanahu wa ta'ala, uwe kafiri uwe Muislamu, ni neema ambazo ni nyingi. Lakini leo tunazungumzia kuhusu Uislamu. Kwa sisi Waislamu tunaifanyia nini ama tunaufanyia nini Uislamu ili siku ya mwisho tuweze kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa Muislamu ili ajue hii neema, basi lazima afanye ibada. Ibada mojawapo ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii neema, ama ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie kuwapa hii neema, asiwatoe katika Uislamu. Kwa sababu subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema huenda mtu akaamka asubuhi Muislamu, jioni akafa aliyakuwa ni kafiri, na huenda mtu akaamka ni kafiri akafa aliyakuwa akiwa Muislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Allah atujalie tufe hali ya kuwa ni Muislamu, kwani Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anasema enyi mlioamini, muogopeni Allah jinsi anavyopaswa kuogopwa, na tusife hali ya kuwa makafiri, yani tufe hali ya kuwa tuko Waislamu. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa mtu ambaye anajua Uislamu na anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, atasali. Katika sala kuna dua maalum ambayo ni kila rakaa tunaiomba hii. Subhanallah.
Allah anasema katika Surat al-Fatiha, sura ya kwanza kabisa, ihdina sirata al-mustaqim, ya Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Rasul sallallahu alayhi wasallam amesema Surat al-Fatiha ni ummu al-Quran, ni mama ya Quran. Subhanallah. Surat al-Fatiha mtu anapoisoma, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema imegawanyika katika nafsi mbili ama katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sehemu ya pili ni ya wewe mja ambaye unaisoma hiyo sura. Sehemu ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala inaanza pale unaposema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mtu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, anamuomba Allah subhanahu, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sifa njema zote ziko kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu subhanallah, wakati unasema alhamdulillahi rabbil alamin, anajibu. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika sala Surat al-Fatiha, alikuwa anasoma aya kwa aya, alikuwa haziunganishi aya za Surat al-Fatiha. Kwa hiyo unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Allah anasema hakika mja wangu ametaja sifa zangu na amenisifia. Arrahman Arrahim, mwingi wa rehma. Allah subhanahu wa ta'ala atasema hakika mja wangu ameshuhudia kwamba mimi ni mwingi wa rehma. Subhanallah. Maliki yaumiddin, kwamba ni mwenye kumiliki siku ya malipo. Hakika mja wangu amekubali kwamba hakuna mfalme wa wafalme isipokuwa ni mimi. Subhanallah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni sehemu yake ya Surat al-Fatiha, na wewe unasema pale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tunakuabudu na wewe tu tunayekuomba msaada. Kwa hiyo ukifikia kwenye hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika wewe tu tunakuabudu na wewe tunakuomba msaada, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu mja anayesoma hii sura katika sala, anamwambia sasa nitampa mja wangu kile ambacho atakiomba. Kwa aya inayofuata mbeleni, kama unaweza ukagundua kwa mtu ambaye anaelewa maana yake, aya zinazofuata baada ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni aya ambayo inafuata ni dua. Tunaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale tunaposema ihdina siratal mustaqim. Baada ya kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako tunakutegemea na kwako tunataka msaada ya Allah, ihdina siratal mustaqim, basi tuongoze katika njia iliyonyoka. Na baada ya kuomba njia iliyonyoka ni njia gani hii? Sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tuongoze katika njia ya wale uliowaneemesha wewe ya Allah, njia ya wale uliowaneemesha, sio wale uliowakasirikia, wale waliopotea. Kwa ndugu zangu Waislamu, wa tafsiri wa Qur'an wameelezea hapa waliopotea na waliokasirikiwa ni Mayahudi ama na Manasara wa Kristo, subhanallah, wale ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah baada ya kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakutegemea na wewe ndo mwenye kutupa msaada, ukaomba dua ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia gani hii iliyonyoka? Siratal ladhina an'amta. Hii neno an'amta ile imetaja neema hapa kwa wale ulioneemesha. Sirata an'amta alai, siratal ladhina an'amta alaihim, kwa njia ama njia ambayo ya wale uliowaneemesha. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba atuendelezeshe hii neema ya sisi kuwa ni Waislamu, lazima tuwe Waislamu na lazima tuwe tunasali. Kwa nini nasema lazima tuwe tunasali? Kwa sababu mtu ambaye anaacha sala huyu anatoka katika dini ya Uislamu, anakuwa sio Muislamu tena. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wasema hatujui kitu ambacho kinamkufurisha mtu kama kuacha sala. Kwa hiyo ili wewe Muislamu lazima utasali, na ili wewe ukisali basi subhanallah utamuomba Allah katika kila raka yako sirata alladhina an'amta alaihim, Mwenyezi Mungu akuhidi katika njia ya wale aliowaneemesha. Subhanallah. Mmoja wa masahaba radhiallahu anhum alimuuliza, alikuwa analia subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuona akitoa machozi, akamuuliza kwa nini unatoa machozi na kwa nini unahuzunika, unaonekana huna furaha? Sahaba akasema, ya Rasulullah, hakika ninatoa machozi leo, mimi niko na wewe ya Rasulullah, kesho tutakuwa Kuwa njia tofauti baada ya vifo vyetu. Mitume mnapewa janna ya juu, mimi hata sijijui nitaenda janna gani, nitaenda pepo ya daraja lipi? Subhanallah. Kwa hiyo huyu ni sahaba alikuwa akifikiria kwamba hatokuwa tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka akawa anatoa machozi kisa ya kujua kwamba mitume watapewa pepo ya daraja ya juu na wengine watapewa pepo ya daraja za chini. Kwa hiyo ile kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa sio kama wanavyokutana naye kawaida walivyokuwa ardhini. Subhanallah. Kwa hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana cha kumjibu, lakini Jibril akashuka na aya subhanallah kumpa huyu bushra kwamba unaweza ukawa katika janna ama pepo ya daraja ya juu pamoja na mitume. Allah anasema katika Quran, waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allah. So aya imeshuka akasema, waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhanallah. Kwa hiyo waman yuti llaha wa rasula, yani wale waman yuti llaha wa rasul, wale ambao watamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allah, hao ni miongoni mwa wale ambao Allah amewaneemesha. Subhanallah. Alaihim minan nabiyyin, miongoni mwao ni manabii, wasiddiqin, na watu ambao ni wakweli, washuhada, na watu ambao wameshuhudia, watu ambao mashahidi tunaweza kusema watu ambao wamekufa katika jihadi ama wameshuhudia kwamba hakuna dini, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaitekeleza ile kalima. Wasalihin, na watu ambao ni wema. Subhanallah. Wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje kuwa pamoja na watu hao. Kwa hiyo alipewa bushra huyu sahaba subhanallah kwamba ukiwa unamtii Allah subhanahu wa ta'ala na ukamtii mtume wake, basi utakuwemo miongoni mwa manabii, wasiddiqin, washuhada, wasalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Yani utawafanya, yani urafiki uzuri ulioje kuwa pamoja na hao watu. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeona kitu kimoja ambacho nadhani kila mara nikiwa naongelea napenda sana kuhimiza sala sala. Ndugu zangu Waislamu, wengi tunajuana na wengi tunajua miongoni mwa vijana umetelekeza sala. Tujitahidi kufanya sala zetu, at least tufanye zile sala ambazo ni faradhi kwetu, kama hatuwezi tukafanya sala za sunna. Ndugu zangu Waislamu na enyi marafiki zangu katika iman, ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya kumshukuru ama njia moja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza yale ambayo ametuamrisha. Sio lazima tu, sio muhimu wewe unasema alhamdulillah unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala halafu husali. Moja ya njia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza yale ambayo ametuamrisha. Kitu cha kwanza ama kichwa cha wewe kuwa Muislamu ni sala. Ndugu zangu Waislamu, tusiache sala, tusali, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhidi katika njia iliyonyoka, kwani hatuwezi tukajua mwisho wetu ni nini. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafupi ambayo nimeelezea kuhusu neema, na wallahi kama umesikia haya maneno yangu, basi yalitakiwa yaje katika masikio yako. Allah ameyafanya yapite katika masikio yako, na wallahi hakuna kitu ambacho kinapita katika masikio yako na ukakisikia ila Allah atakuuliza juu ya hili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.